Wapinzani wa klabu ya Al Nassr ya taifa la Saudi Arabia hawa wanafahamika kama Al Hilal. Wao wanaripotiwa kuwa wanataka kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Paris Saint-Germain kwa sasa na timu ya taifa ya Argentina. Mimi nazungumza kuhusiana na Lionel Messi. Klabu hiyo ya Saudia iko tayari kumnasa mshindi huyo wa kombe la dunia katika taifa hilo mara baada ya washindani wao kufanikiwa kumpata Cristiano Ronaldo kwa mkataba wa miaka 2. Ronaldo aliachana na klabu ya Manchester United kwa makubaliano mara baada ya kuwashambulia kocha wake wa zamani Erik ten Hag, lakini pia mmiliki wa klabu hiyo katika mahojiano ambayo yalifanyika na Piers Morgan yanayosema kuwa yalikuwa yamejawa na utata. Kwa mujibu wa Mundo Deportivo, Al Hilal wamekuwa wakiandaa ofa ambayo itamfanya Lionel Messi apate dola milioni 300 kwa mwaka endapo atakubali kuhamia Saudia. Ikumbukwe kuwa Lionel Messi tayari amehusishwa na nchi hiyo kwa sababu pia kwa sasa ni balozi wa utalii katika taifa la Saudi Arabia. Inasemekana kwamba serikali ya Saudi Arabia inaweza kusaidia ama kukisaidia kikosi cha Al Hilal kufadhili usajili wa Lionel Messi katika jitihada zao za kukuza soka katika taifa hilo. Kwa hivyo sasa, pengine labda mara baada ya kumuona akiwa PSG Lionel Messi na kisha mkataba ambao unatarajiwa kuongezwa kama utakuwa umekwisha, na akaamua mwenyewe sasa kuja katika taifa la Saudi Arabia, halitokuwa jambo jipya kuona tena kati ya Lionel Messi na Ronaldo wakiwa katika timu pinzani ambazo zinacheza katika ligi moja. Inaweza katukumbusha pengine kama ilivyokuwa kule katika taifa la Hispania, Ronaldo akiwa Real Madrid, Lionel Messi akiwa Barcelona. Na hiki pengine labda kinaweza kuwa Ronaldo akiwa Al Nassr, lakini wakati huo huo Lionel Messi akiwa Al Hilal. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.